Bwana Yesu asifiwe. Tukutendeleza Yesu. Ninawakaribisha vijana wote katika darasa huru la Injili ambapo kwa wiki zima tunajifunza mambo yanayowahusu vijana, kuona fursa walizonazo, kuona changamoto walizonazo na namna ya kuzitatua. Maana na mimi niliwahi kuwa kijana, kijana wa zamani. Kwa hiyo naweza nikawa na cha kuchangia. Pata nafasi ya kusikiliza ya mafunzo yote ambayo tu yamepatikana kwa wiki zima, leo ikiwa ni siku ya tano. Darasa hili linapatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV, na mwisho wa darasa hili au somo hili, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya tano katika masomo ya vijana katika juma hili la vijana, na bado tunakwenda na wazo kuu kwamba kijana, wewe ni zaidi ya unavyojiona leo. Kuwa na mtazamo mkubwa, jitahidi kuwa na mtazamo mkubwa, usijipimie katika mtazamo mdogo, kwa sababu siku chache zijazo wewe ni mtu mkubwa sana ajaye. Kwa hiyo lazima ujiandae, focus yako iwe ni kubwa vile vile, na utaona baraka kubwa. Malengo yetu katika darasa lile la vijana tunayo manne matano hivi. Lengo la kwanza ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu anasema kabla sijakuumba, yani kabla mwanadamu yoyote yule hajawekwa kwenye tumbo la mama, Mungu alimjua, anakujua. Anasema na kabla sijakutoa katika tumbo nalikutakasa. Kabla hujazaliwa ulitakaswa tangu tumboni. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na mstari wa 6 anasema ndipo niliposema, Yeremia anasema ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mistari hii mitatu inatuonesha kabla ya Yeremia kuzaliwa au kuwekwa katika tumbo la mama yake, Mungu alimjua na Mungu alimtakasa. Tunajulikana kabla. Tumboni sio mwanzo wa maisha. Kabla ya kuwepo tumboni tulikuwepo mahali fulani, lakini huko Yeremia akaambiwa nalikujua kabla sijakuweka katika tumbo la mama, na ukiwa kwenye tumbo la mama kabla hujazaliwa nalikutakasa. Katika muda huo nilikutenga wewe uwe nabii wa mataifa. Yeremia anapopewa huu ujumbe kwamba nilikujua, nilikutakasa, na anaambiwa akiwa na umri wa utoto. Mstari wa 7, mstari ule wa 6, Yeremia anasema, anamkumbusha Mungu kwamba mimi ni mtoto. Lakini mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia usiseme ya kuwa mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma. Kwamba hujazaliwa kwa bahati mbaya. Wewe Yeremia una malengo na mimi nimeweka kusudi langu ndani yako. Na Yeremia ni kiwakilishi cha vijana wote, cha wanadamu wote duniani. Kila mwanadamu hajazaliwa kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu ana kitu ambacho Mungu amemkusudia. Lengo la pili, hilo ni la kwanza, tulitaka tujue kwamba kila mwanadamu hajazaliwa kwa bahati mbaya. Jambo la pili au lengo la pili, tunataka kuwafahamisha vijana kwamba wanapaswa kumkumbuka Mungu wakati wa ujana. Tunajifunza masomo haya ya ujana ili kila kijana atambue anapaswa kumtafuta Mungu katika ujana huu, Katika umri huo huo mdogo wa ujana unapaswa kumtafuta Mungu. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Unatakiwa umkumbuke sasa hivi kabla, kwa sababu ukichelewa sasa hivi, hiyo kabla ikija, huwezi ukapata hiyo fursa tena. Ujana ni fursa, na fursa unayopewa ni kumkumbuka sasa muumba wako, kwa sababu hujajiumba mwenyewe, hujajileta mwenyewe duniani, wala sio wazazi. Wazazi wamepitisha tu, lakini aliyeruhusu wewe uzaliwe ni Mungu ambaye ana malengo. Kuna jawabu unatakiwa utoe kwa jamii na kwa Mungu wakati ukijana. Na lengo la tatu, Zaburi ya 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kwa kulifuata neno lako. Kwa kutii, tunatakiwa kulitii neno na kulifuata. Kulitii neno na kulifuata ni vitu viwili tofauti. Kama kijana, Biblia inakuelekeza kulitii na kulifuata neno la Mungu. Lengo la nne, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Biblia, Paulo anamwandikia kijana Timotheo kwamba mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika kusema. Vijana wengi sana vinywa vyao vimejaa matusi, hawezi kusema maneno mawili bila hajaweka tusi. Lakini Timotheo anaonywa na Paulo kwamba uwe kielelezo, uwe mfano mwema katika kusema kwako, katika mwenendo. Mwenendo ndani yake kuna mambo matatu yanayojenga mwenendo. Mwenendo kuna mawazo, jinsi unavyofikiri, unavyowaza, jinsi unavyosema na jinsi unavyotenda. Hayo matatu yanatengeneza mwenendo. Na katika hayo yote kijana anatakiwa kuwa kielelezo. Mungu atubariki ili tuweze kuyatimiza haya malengo. Vijana wa sasa, Gen Z, tunatakiwa kuja kwa Yesu. Mungu anatutaka sisi Gen Z, kizazi hiki cha 2020. Mungu anatutafuta, Mungu anatutaka ili tuweze kupata mafanikio katika dunia hii na kuishi kwa amani na utulivu. Mungu kwanza. Na somo lililopita tulijifunza juu ya changamoto ya tatu ambayo ni matumizi mabaya ya muda, na tulijifunza vitu vingi. Sitaki kurudi huko, lakini unaweza ukarudia hilo somo ukalisikiliza tena na tena na tena. Leo ni siku ya tano. Tunapoendelea na somo la vijana, tunaingia kujifunza fursa nane. Fursa nane anazopewa kijana, anazopewa kila kijana katika maisha ya ujana wake. Fursa nane. Ziko fursa nyingi, lakini mimi leo muda huu nataka niutumie kuwasilisha fursa nane ambazo kijana anazipata katika kipindi cha ujana. Lakini nianze kwa kusema hivi kwamba fursa kwanza, ujana wenyewe ni fursa. Ujana ni fursa, ni kipindi cha mpito kinachopita kutoka utotoni kwenda kwenye utu uzima. Hapo katikati hapo ni kijana. Chini ya miaka 50 huyo ni kijana. Chini ya miaka 45 huyo ni kijana. Chini ya miaka 40 huyo ni kijana. Chini ya miaka 35 huyo ni kijana. Lakini ni kipindi cha mpito. Mtu anatoka kwenye utoto, anaachana na utoto, anaingia hadi kwenye utu uzima, hapa katikati. Na kile kitu kibaya zaidi katika maisha, kutoka uchanga kwenda kwenye utoto, hakuna kitambulisho.
Wala hakuna tangazo kwanza kuambia leo unaachana na utoto, hakuna hilo tangazo. Wala hakuna mpaka unapomaliza kipindi cha utoto na kuanza rasmi ujana. Hakuna tangazo kwamba kuanzia leo, tarehe ya leo, wewe fulani bini fulani umeachana na utoto, sasa umeanza kipindi cha ujana rasmi leo. Hilo tangazo halipo. Wala hata unapomaliza ujana kuingia kwenye utu uzima, hali kadhalika unapotoka kwenye utu uzima kuingia kwenye uzee, hakuna tangazo. Hata kwenye kifo hakuna tangazo kwamba kesho asubuhi saa 2 tunakutwaa. Hicho kitu hakipo. Hayo ni mabadiliko yanayotokea katikati ya kukua. Kwa hiyo ujana wenyewe ni kipindi cha mpito. Hakuna tarehe ya kuanza wala hakuna tarehe ya kumaliza. Kwa hiyo ni vizuri ukijitambua kwamba wewe ni kijana ili uweze kukitumia hicho kipindi vizuri. Sasa ujana wenyewe kama nilivyosema ni fursa. Ujana wenyewe ni fursa anayoifikia kila mtu kabla hajafikia utu uzima. Na fursa yenyewe ni nini sasa? Tunaposema fursa, fursa ni nafasi. Tunaweza tukasema fursa ni nafasi, au fursa ni uwezekano, au fursa ni mazingira mazuri yanayomruhusu mtu kufanya jambo, kufanya maendeleo, kufanya kitu fulani, kufanya mabadiliko, au kufanya maisha yake yawe yamefikia hatua fulani kwa hekima. Kwa hiyo fursa ni nafasi. Kwa hiyo ujana ni nafasi. Na ujana wenyewe kama ni nafasi, lakini wenyewe nao una nafasi zake zinazopatikana ambazo zimewekwa kwenye nafasi hizo kwenye ujana. Ujana haupiti peke yake. Ujana ni kairos, unabeba fursa. Kumbuka kipindi kilichopita nilikwambia Wagiriki wanaeleza wakati au muda katika maneno mawili, Kronos na Kairos. Kronos ni wakati unaohesabika, ni quantitative, ni wakati ambao unahesabika. Lakini Kairos ni qualitative, ni muda ambao unabeba thamani, ni kipindi kinachobeba thamani. Na ujana ni kipindi kinachobeba thamani. Ujana ni kairos, ndani yake kuna thamani iliyobebwa. Muda wake huo umebeba fursa, muda wake huo wa ujana umebeba opportunity, muda wake huo umebeba maelekezo, umebeba nafasi, umebeba uwezekano, umebeba mazingira mazuri ya ambapo yakitumika vizuri kijana atatoka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kitaalamu kwamba fursa ni nafasi ya kujifunza. Nafasi ya kujifunza. Fursa ni nafasi ya kazi au biashara. Fursa ni nini? Fursa ni nafasi ya kuonyesha kipaji. Kwa hiyo tunaposema ujana ni fursa, maana yake tunaweza tukasema ujana ni nafasi ya kujifunza. Ujana ni fursa, maana yake ni nini? Ujana ni fursa au ni nafasi ya kazi au biashara. Ujana ni fursa, maana yake ni nini? Ujana ni nafasi ya kuonyesha kipaji ulicho nacho. Kuna mzee mmoja ninamwona kwenye mtandao anawafariji wa Tanzania, lakini naona amekumbuka kipaji uzeeni. Angekikumbuka utotoni kwenye ujana nadhani angekuwa mbali. Lakini namtia moyo, Mungu aendelee kumtia moyo. Ule wimbo ni mzuri sana, unanibariki, unatufariji wa Tanzania. Lakini nachokisikitika, amegundua kipaji uzeeni. Usikubali kugundua kipaji uzeeni. Fursa hii itumie. Lakini kibiblia fursa ni nini? Fursa ni muda uliowekwa na Mungu. Ujana ni fursa iliyowekwa na Mungu ambayo imepangiliwa matukio yanayopaswa kutendeka wakati huu Wa ujana. Fursa nini? Fursa ni mlango uliofunguliwa kwa makusudi fulani. Tunasoma neno la Mungu kutoka Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Wakati unaweza ukaukomboa au ukaupoteza. Vijana wanapaswa kuutambua, kujitambua na kujua kwamba ujana unapita na wanatakiwa waitumie kama fursa kuweza kufanya mambo, kusababisha matokeo. Nitaeleza vizuri kwamba ujana ni kipindi cha kusababisha matokeo, kwa sababu kuna fursa ambazo nitazitaja. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 anasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake. Na tunaweza tukasema kwa kila jambo kuna majira yake, au kwa kila majira kuna jambo. Maana yake Kairos inakuja, ni muda unaokuja na mambo yake. Kairos ni msimu, ni kama msimu kwa mwaka, kwamba kuna ukija msimu wa kiangazi, jua linawaka, huo ni msimu wa kuandaa shamba. Hatutegemei ukapande, kwa sababu kila Kairos inakuja, ina demand kazi fulani uifanye. Msimu wa kiangazi ni msimu wa kuandaa shamba. Msimu wa vuli, mvua inaanza kunyesha, ni msimu wa kupanda. Kumbuka Nyerere alisema mvua za kwanza ni za kupandia. Msimu wa masika ni msimu wa kukuza mazao yaliyopandwa, na msimu wa kipupwe ni msimu wa kukausha mazao. Unakumbuka wale ambao ni wakulima wazuri, kipupwe kikifika mazao yanakauka kwa muda mfupi sana shambani. Kwa hiyo hatutegemei upande kipindi cha kipupwe, hatutegemei upande kipindi cha kiangazi, hatutegemei uandae shamba kipindi cha vuli, mvua zinanyesha. Hapana, utakuwa unakosea, kwa sababu kila kairos, kila msimu unakuja na kazi zake, na ujana pia unakuja na fursa zake. Ni nia yangu na ni nia ya darasa hili tujifunze fursa zilizopo. Katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, kuna nataka nikusomee kwa tafsiri mbalimbali. Kiswahili cha Biblia ya kawaida kinasema hivi, Mhubiri 9:11, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kiswahili cha Kenya katika Mhubiri hiyo hiyo 9:11 anasema hivi, tena nimeona kitu kimoja hapa chini ya jua, kwamba wenye kukimbia mbio hawashindi katika mashindano ya kukimbia, wala wenye nguvu hawashindi vita, wenye hekima hawapati chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapati vyeo, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Ni mstari huo huo wa Mhubiri 9:11 Kiswahili cha kisasa. Neno la Mungu linasema, tena nimeona kitu kimoja hapa duniani, kwamba wenye mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita, wala wenye busara hawapati chakula, wala wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo, lakini wakati wa bahati huwapata wote pamoja. Mstari huu unatupa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inatueleza kwamba si kwa juhudi zetu tunafanikiwa. Yanatajwa makundi hapa kama matano, kwamba si kwa juhudi zao wanafanikiwa. Sio kwamba wakimbiaji sana ndio lazima washinde kwenye riadha. Anaweza akajikwaa dakika ya mwisho, anataka kumaliza miguu juu. Kwa hiyo sio lazima hodari wa vita ashinde, sio lazima mpiganaji mkubwa vizuri, bingwa wa dunia ashinde kila pambano. Hapana. Lakini anasema wakati na bahati, wakati uliobeba fursa, wakati ambao una fursa yako, Mungu kakupangia hiyo fursa katika wakati huo, ndipo unapoweza kushinda. Kwa hiyo tatu, kiakili na kiutendaji, fursa ni nini? Fursa huja bila kelele. Fursa ni nini? Fursa huja bila uhakika wa kurudia tena. Bahati haiji mara mbili, Waswahili wanasema. Kwa hiyo ndio maana ukiipoteza bahati ya kuishi kwenye ujana kwa kujiingiza kwenye tamaa za ngono, utaharibikiwa mapema. Maana vijana wengi sana wanapoteza pesa nyingi sana kwenye ngono. Ukiingia kwenye ngono, mahusiano ya kingono, huna hiari kutoa pesa, huna, na matumizi yako na bajeti yako lazima ivurugike, lazima. Lakini wengine ndoto zao zinapotea, fursa zao zinapotea wanapoingia kwenye ulevi wa aina mbalimbali. Masomo yaliyopita nimefafanua hayo. Kwa hiyo fursa haiji mara mbili. Fursa hutaka uamuzi, si malalamiko. Fursa ikija unatakiwa uifanyie maamuzi, sio malalamiko. Mithali 10:5 anasema hivi: akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali azimiaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Mstari wa ajabu sana. Mithali 10, Mithali sura ya 10 mstari wa 5, kwamba akusanyaye wakati wa hari, wakati wa kiangazi, huyo ni mwana mwenye hekima, bali azimiaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Anataja Kairos hapo kwamba anayekusanya mazao wakati wa mavuno, wakati wa hari, anakusanya mazao, huyo ana hekima, anaenda vizuri katika Kairos, amefanya timing nzuri katika fursa, ameitime vizuri. Lakini anayezimia wakati wa mavuno, wenzako wanavuna, wewe umezimia, wewe umelala, wewe umepumzika, anasema huyo ni mwana anayeaibisha. Mungu atusaidie ili kujua namna ya kuzitumia fursa kama vijana, na ujana wenyewe ni fursa. Mungu akufungue kujitambua, kuitambua hiyo fursa, kuutumia ujana kama inavyopasa kwa utukufu wa Mungu, na utapita, utapita. Usikimbilie. Unajua ujana ni kama kipindi cha mechi. Kipindi cha mechi wachezaji wako uwanjani, mpira wa miguu, Simba na Yanga wanacheza, hata kama kuna mvuta sigara. Sijawahi kuona mchezaji anavuta sigara wakati wa mechi. Hayupo. Hata kama analewa, hakuna anaye hata kama hiyo mechi inachezewa Uchagani, wachezaji hawawezi kuahirisha wakanywe, wakapige wakachukue kidogo shavu mbili tatu za mbege. Hakuna. Mpira una kanuni zake, michezo ina kanuni zake. Ukiingia kwenye mchezo unasimamisha kazi zako zote, tabia zako zote zinasimama. Na ukiwa kwenye ujana ni kipindi maalum, ni dakika 90. Vumilia, simamisha kila kitu ili uconcentrate kwenye ujana, ulete matokeo. Unapaswa kijana ujitambue, ulete matokeo katika kazi ya Mungu. Kijana unatakiwa ukae vizuri kwenye nafasi yako ili ulete matokeo kwenye familia yako, kwa wazazi wako, kwa sababu wazazi wako wanakutegemea, kwa sababu serikali inakutegemea, kwa sababu kanisa linakutegemea, kwa sababu Mungu anakutegemea. Kijana unategemewa sana, 100%. Ukipoteza muda unapoteza matumaini kwa Mungu, unapoteza matumaini kwa serikali, unapoteza matumaini kwa ndugu, kwa wazazi wako, unapoteza matumaini kwa mke wako na watoto wako. Kijana ni tegemeo. Kijana ndiye uti wa mgongo wa kazi ya Mungu, ndiye uti wa mgongo wa kanisa. Kijana ndiye uti wa mgongo wa serikali yoyote. Kijana ndiye uti wa mgongo wa familia. Kijana ndio kila kitu. Tunataka vijana Gen Z wajitambue ili wajue wao ndio kila kitu, ndio wenye serikali, ndio wenye nchi, ndio wana muda mrefu kuliko hata wazee. Na ndio maana serikali imeweka utaratibu, wazee wakifikisha miaka 60 waachie ngazi. Na mimi naiomba serikali yangu, mtu akistaafu asipewe tena nafasi nyingine. Waachieni vijana. Nchi ni ya kwao, maendeleo ni ya kwao. Mpaka hapo ndio wao wana muda mrefu wa kuishi kuliko hata sisi. Mimi nimebakiza kidogo na waachia vijana washike nafasi yao. Vijana ndio wenye kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe na muono mkubwa, lazima uwe na mtazamo mkubwa. Hutaishia tu kwenye nafasi ulionayo ya chini. Hamna. Muda sio mrefu utakuwa na nafasi kubwa, utakuwa na heshima kubwa. Kwa hiyo lazima utengeneze personality, lazima utengeneze mtazamo chanya. Sasa Mungu atusaidie. Nataka nikupe sifa chache tu za fursa. Fursa huja kwa muda mfupi. Pili, fursa hutambuliwa na watu wachache pia. Ndio maana watu wengine wanapitwa na fursa. Lazima ujipange kuzitambua fursa na kuzitumia. Tatu, sifa ya tatu, fursa huhitaji maandalizi. Nne, fursa hupotea ikipuuzwa. Fursa imekuja, unaipuuza, inapotea. Wewe ni kijana, unapuuza ujana, unaingia kwenye ulevi. Ndugu yangu, pole sana. Mimi mara nyingi huwa napata shida sana kuwaona vijana wako kwenye ulevi, wanatoa udenda tu. Naona hii nchi inakwenda wapi? Vijana wanajihusisha na ngono, wengine wanajihusisha ngono za jinsia moja wakiwa wadogo kabisa, wengine wanafundishana shuleni. Darasa la tatu, kuna klipu moja niliona darasa la tatu wavulana wanafundishana kubakana na kulawitiana chooni. Mwalimu akawakamata, aliwatandika, lakini sijui kama walielewa. Ujana unaharibiwa na mambo hayo. Tusiingie huko wanangu, tusiingie huko, huko ni kubaya. Tusijihusishe na ulevi wa namna yoyote. Fursa zitapotea, hatutaziona. Tusijihusishe na ngono ya wakati wowote. Muda utafika, tutaoa, tutaolewa. Tusikimbilie. Papai bichi ukila litakuchubua mdomo. Papai ni tamu sana, lakini kwa muda wake likaiva, likatolewa utomvu, halitakuumiza tumbo wala halitakuchubua mdomo. Lakini papai hilo hilo ukalila kabla halijakomaa, halijaiva, litakusumbua, litakutesa. Ndivyo ujana ulivyo. Usikimbilie mambo, usio na tamaa mapema. Sasa fursa ya kwanza ya kijana, fursa ya kwanza ambayo Mungu amempa kijana, fursa. Ujana ni wakati wa nguvu. Kijana yeyote yule amepewa fursa ya kuwa na nguvu kimwili, kiakili, kihisia. Biblia inatambua kuwa kijana au ujana una nguvu maalum. Ujana ni kipindi ambacho unapewa fursa ya kuwa na nguvu maalum. Biblia inathibitisha hili. Fursa ya kwanza ambayo huja na ujana ni nguvu. Wakati wa ujana ni wakati wa pekee ambao mwanadamu anakuwa na nguvu nyingi kuliko kipindi kingine chochote. Na akitumia hiyo fursa ya nguvu atakuwa ni tegemeo kanisani, serikalini, katika familia, kwa wazazi na kwa mke wake na watoto, au kwa mume wake na watoto. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu sana. Mithali sura ya 20 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, fahari ya kijana ni nguvu zao, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa uzee ni kichwa chenye mvi. Hapa anatofautisha kwamba fahari ya kijana ni nguvu zao, fahari ya vijana ni nguvu zao, lakini fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi. Kijana anaringia nguvu zake, mzee anaringia mvi zake. Hatuoni mzee akihusishwa na nguvu, wala hatuoni kijana akihusishwa na mvi. Kijana anahusishwa na nguvu, kwamba fahari yake, utukufu wake ni nguvu alizo nazo. Na Biblia inatuthibitishia kabisa kijana anaweza kuwa na nguvu za aina nyingi, lakini niseme mapema, kijana ana nguvu nyingi sawa, lakini nguvu bila mwelekeo mzuri ni hatari, kwa sababu kuna wezi, kuna vijana wanatumia nguvu zao kwenye wizi, kupiga watu loba na nini. Sawa, huyu ni kijana ambaye anatumia nguvu zake vibaya. Lakini pia nguvu bila nidhamu ni uharibifu. Tambua kweli una nguvu, lakini lazima uzitumie katika nidhamu, katika matukio yanayoleta maendeleo na tija kwenye familia, kwenye jamii, serikalini. Lakini pia nguvu chini ya Mungu ni baraka kwa vizazi. Ukitumia nguvu zako chini ya uongozi wa Mungu ni baraka, si kwako tu, lakini hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tatizo sio nguvu za kijana, bali ni jinsi anavyozitumia hizo nguvu. Unazitumia nguvu hizo ulizo nazo katika mambo gani? Biblia inatueleza kijana ana nguvu za aina nyingi. Ngoja nitaje haraka nguvu za aina 5 6 hivi alizo nazo kijana, na uzitumie vizuri. Nguvu za kwanza alizo nazo kijana ni nguvu za mwili. Kijana yoyote yule ana nguvu za mwili au physical strength. Physical strength. Kila kijana yuko ana nguvu za kimwili. Kijana yuko katika umri wenye afya. Afya njema ya kijana inaambatana na nguvu na uchangamfu. Kijana ana uwezo wa kufanya kazi nzito kwa muda mrefu bila kuchoka, kwa kujituma au kwa kuhudumia wengine. Tumeona vijana wakiwabeba wazee waliodondoka au majeruhi kwa sababu wana nguvu. Mzee hawezi, akibeba kilo 5 10 anaweza akadondoka nazo chini, lakini kijana anaweza akabeba mifuko. Nimeona vijana wakipakia mahindi mizigo kilo 100, anabeba kwenye bega lake, anakwenda anapata kwenye ngazi, anapandisha kwenye basi, anapandisha kwenye roli, kitu ambacho mzee hawezi. Akipakiwa mzee kilo 50, mfuko mmoja sementi, anadidimia nazo chini, lakini kijana anakwenda nazo vizuri. Mithali sura ya 20:29, Kiswahili cha kisasa anasema, utukufu wa kijana ni nguvu zao, uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Tafsiri ya kisasa anasema, fahari ya kijana ni nguvu zao, uzuri wa vikongwe ni mvi za uzeeni. Kwa hiyo nguvu itumike kwa kazi halisi, kwa huduma halali, kinidhamu na kwa unyenyekevu mkubwa, isitumike kwenye dhambi. Nguvu ya pili, kijana ana nguvu ya mawazo, ana nguvu ya akili, mental strength anayo kijana. Kijana ana uwezo mkubwa wa kujifunza haraka, wa kufikiri kwa ubunifu na kupokea maono mapya, kupokea mabadiliko na kuyafanyia kazi. Ana uwezo wa kupanga maisha ya baadaye vizuri. Biblia katika Mithali 16:16, Mithali sura ya 16 mstari wa 16 anasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Kuchagua ufahamu kuliko fedha. Mithali 16:32 anasema mwenye akili hutawala roho yake. Mwenye akili hutawala roho yake. Mithali 19:8 anasema utimilifu wa akili ni kito. Nguvu ya tatu ni nguvu ya kiroho, spiritual strength. Kijana ana nguvu za kiroho, ana nguvu ya kumpokea Yesu Kristo mapema, ana nguvu ya kusimama katika kweli, ana nguvu ya kupiga vita vya kiroho. Yohana sura ya kwanza mstari wa pili mstari wa 14. Yohana sura ya pili mstari wa Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Hii ndiyo nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda vishawishi, nguvu ya kumshinda shetani. Anayo kijana. Ingaje vijana wa sasa hivi ni rahisi sana kuanguka katika dhambi, lakini Biblia inasema wanazo nguvu. Ukiamua kutumia nguvu za kiroho utaokoka tu vizuri. Ukiamua, kwa sababu ukisema siwezi, watu hawajui nguvu ya kukiri. Ukisema siwezi, masikio yako yanasikia na yanapeleka taarifa kwenye ubongo. Kwenye ubongo kule, ile nguvu ya kuthubutu inakufa. Ile nguvu ya kukutia nguvu ushinde. Kwani unafikiri kwa nini watu wengine wanafeli mathematics? Mathematics ni somo rahisi sana, lakini tulilichukia. Labda tuliwachukia walimu, tukalichukia na somo, ukasema siliwezi. Ukisema siwezi, masikio yako yanasikia na yanapeleka taarifa hiyo kwenye ubongo. Kwenye ubongo kuna nguvu ya kuthubutu. Ile nguvu ya kuthubutu, kwa sababu umesema siwezi, inakufa. Ukifa huwezi na hutafanya na hutajaribu, na kwa sababu hutajaribu hutaweza, na kwa sababu hujaweza huwezi kuona matokeo. Lakini Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nguvu zinazotajwa hapa ni za kiroho. Nguvu za tano, nguvu ya tano ni nguvu ya mabadiliko, power to influence au to change. Kijana ana nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya sita, ana nguvu ya maono au nguvu ya ndoto, visionary power anayo kijana. Yoeli 2:28, Wakolosai sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 23. Kwa hiyo Mungu awasaidie vijana, kwa sababu hii nguvu ikikamatwa na ngono inapotea, ikikamatwa na zinaa hii nguvu inapotea, ikikamatwa na madawa ya kulevya hii nguvu inapotea. Ukilogwa ukakamatwa ufahamu, utapoteza muda tu, hutaona baraka, hutaona kuinuliwa. Mungu atusaidie ili rasilimali hii iweze kutumika vizuri. Fursa ya pili ya kijana, fursa ya pili aliyonayo kijana, ujana ni wakati wa kujitambua, identity. Kijana ana nguvu ya kujitambua na kujitambulisha kwenye jamii. Fuatilia watoto wale wanapobarehe, utanielewa zaidi nikitumia huu mfano, hata kama sio mzuri. Watoto wakibarehe au wasichana wakivunja ungo, wanatafuta kutambulika katika jamii. Utaona atafanya vituko tu ili atambulike. Atakunja shati mkono mmoja, atavaa nguo fupi ili mjue kwamba amekuwa, atakunja kaptula yake, atakuwa anaongea besi, atakuwa hataki kudhalilishwa, hataki kuchapwa mbele ya wadogo zake, yani anatafuta identity, anatafuta kujitambua. Kwa hiyo ujana ni wakati wa kujitambua. Ujana ni wakati unaokuja na shauku kubwa kwa kijana kutaka kujua yeye ni nani, anatambulikaje kwenye jamii, alikuja kufanya nini hapa duniani. Ni kipindi cha maswali mengi katika maisha yake. Ni kipindi cha kujaribu, kukosea, kujaribu na kukosea na kupatia. Ni kipindi cha try and error.
Ni kipindi cha kujitafuta. Anaweza akashika moto akiungua akaacha, usipomuunguza anaendelea. Mwanzo sura ya 37 mstari wa kwanza na 9 tunaona Yusufu alikuwa na miaka, akiwa na miaka 17 alikuwa anajua yeye ni nani. Mapema kabisa alijua hatima ya maisha yake itakuwaje. Samueli wa kwanza sura ya 16 tunaona pia Daudi na yeye alijitambua mapema kwamba yeye ni mfalme ajaye wa Israeli. Luka 2:41 hadi 51 tunaona Yesu akiwa na miaka 12 tu, Yesu alijua kuwa inampasa kukaa katika nyumba ya baba yake. Kwa hiyo ujana ni kipindi cha kujitafuta, cha kujitambua. Kutokujitambua ni kuchagua kuishi maisha yasiyo na mwelekeo, yasiyo na maana. Chagua kujitambua ukiwa bado kijana. Na ukijitambua huwezi ukakamatwa na ngono. Ukijitambua huwezi kukamatwa na madawa ya kulevya. Aliyekamatwa na madawa ya kulevya hajajitambua wala hajatambua thamani ya wakati walio nao. Kwa hiyo kujitambua ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ujana ni kipindi cha kujitambua. Mungu akusaidie ili uweze kujua ukiwa kijana lazima uhakikishe unafanya bidii kujua kusudi la Mungu la wewe kuweko hapa duniani ni nini. Hukuja kuhesabu magorofa, kuhesabu utajiri wa watu wenzako, kushindana, kubishana. Umekuja kuwajibika, kujitambua ili uwajibike. Fursa ya tatu, ujana ni wakati wa kujenga mahusiano ya kudumu na Mungu. Hii ni pointi ya muhimu sana, na vijana wengi sana wanakosea hapa. Wanafikiri ujana basi ni wakati wa kutenda dhambi kiholela. Utakufa na ukimwi ndugu yangu, utakufa na madawa ya kulevya ndugu yangu, utakufa na uzinzi, utauawa kwa kutamani, kwa sababu kijana utatamani na utakuwa huna pesa, utataka magari mazuri huna, inabidi uibe, utafute njia za mkato. Tayari hilo ni madhara. Wezi ni matokeo ya kutokutambua, kutokujitambua nafasi ya ujana. Lakini fursa ya tatu, ujana ni wakati wa kujenga mahusiano na Mungu. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mbele yako kuna siku zilizo mbaya ndugu yangu, ziko mbaya. Kama hutamkumbuka Mungu katika kipindi hiki, utaingia kwenye ubaya. Wote wanaodharau kumkumbuka muumba wao wakati huu wa ujana, hatima zao si shwari, hatima zao sio nzuri, hatima zao si mnawaona? Si mnawaona mtaani? Msipende kuiga mabaya, jifunzeni mambo mema. Na ukija kuona kijana mwenzako kajikwaa, anakwenda vibaya, usimuige. Wewe kwenda kinyume chake, jirekebishe ili ujana wako uwe na tija kanisani, ujana wako uwe na tija serikalini, ujana wako uwe na tija katika nchi yako, ujana wako uwe na tija katika familia yako, kwa wazazi wako na ndugu zako kwa ujumla. Kwa hiyo huu ni wakati ambao ni wa kumjua Mungu kwa kina, ni wakati wa kujizoeza katika mambo ya kiutaua, utakatifu, kuokoka, kusoma Biblia. Jiwekee muda wa kusoma Biblia. Amka mapema kila siku, soma Biblia yako, fanya maombi, ikabidhi siku yako mikononi mwa Mungu kila siku. Kuwa na mahusiano na Mungu, kuwa na mahusiano na Yesu Kristo, okoka, kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, soma neno lake kila siku asubuhi, kila siku jioni, kila siku. Bahati nzuri watu wana Biblia ziko kwenye simu. Hakikisha Masaa 24 hayapiti hujasoma neno la Mungu, hujaomba. Kabidhi kazi zako, kabidhi maono yako, kabidhi, jiombee, ombea akili zako, ombea ufahamu wako. Fursa ya nne, ujana ni wakati wa maamuzi. Jambo la msingi sana. Ujana ni wakati wa maamuzi. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na maamuzi tangu asubuhi, mchana, jioni, usiku anapokwenda kulala. Maisha yetu yote yamezungukwa na maamuzi. Utaamua cha kusema, utaamua uamke saa ngapi, utaamua uvae nini, utaamua ule nini, utaamua uongee na nani, utaamua umhudumie nani, utaamua ujibu vipi, utaamua, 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 utaamua umuoe nani, utaamua, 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 utaamua ufanye dhambi, utaamua usifanye dhambi. Maisha ya mwanadamu ni maamuzi, na maisha ya ujana ni maamuzi muda wote. Maamuzi mengi ya kimaisha ya muhimu hufanywa wakati wa ujana. Usipofanya maamuzi, ukifikiri utafanya baada ya hapo, umechelewa. Maamuzi yenye msingi. Na ndio maana watoto wetu mara nyingi, hata wale wa shule za msingi, hata kama anaanza, unataka uje uwe nani? Niambie, unataka uje uwe nani? Nataka nije niwe mwalimu. Kama mimi nilichagua ualimu, ukaniponza ile kauli, leo ni mwalimu. Sijuti, sijuti, lakini mimi ni mwalimu. Lakini nilipoulizwa na wazazi, niliwasema nataka niwe mwalimu. Maana baba alikuwa mwalimu, babu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa walimu wa mwalimu. Sasa kitu gani nataka kukisema? Wakati mwingine watoto tunawauliza kujua maono yao, wanatambua kiasi gani? Wengine wanasema nitakuja kuwa rubani, mwingine nitakuwa meneja, mwingine nitakuwa wanataja. Kwa hiyo wanaamua uhalisia lini? Sekondari tunapata michepuo form 3. Wakati uliopita mwanafunzi akifika form 3 anaamua achukue mkondo wa sayansi au mkondo wa sanaa. Sasa hivi kuna michepuo miwili pia, ambapo tuna mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Sasa hapo ndipo tunapotakiwa kufanya maamuzi kulingana na wito tunaouona kwamba unakuja kuwa nani. Sasa kipindi cha ujana ni kipindi cha kufanya maamuzi. Ukiamua vibaya, hatima yako ni mbaya. Kuna vijana ambao waliamua kuvuta sigara, hatima yao ni mbaya mpaka leo hawawezi kuacha. Kuna vijana waliamua kunywa pombe, hatima yao ni mbaya mpaka leo hawawezi kuacha. Kuna vijana waliamua kuingia kwenye uasherati, kwenye ushoga, kwenye usagaji, kwenye ulawiti, kuzini na wanyama, kwenye dhambi mbaya kabisa, na leo wanashindwa kuacha. Ni maamuzi ambayo wameyafanya kwenye ujana. Fursa ya tano, ujana ni wakati wa kujenga tabia. Ujana ni wakati wa kujenga tabia, tena tabia nzuri. Tabia mbaya, tabia nzuri huwa zinaota kwenye kipindi hiki. Wewe mwanangu, amua kujenga tabia nzuri wakati wa ujana. Unapaswa kujua kuwa tabia yoyote, iwe nzuri au iwe mbaya, huwa haiji kwa miujiza. Tabia hujengwa, na wakati mzuri wa kujenga tabia ni wakati huu wa ujana wenye matokeo. Ni wakati wa ujana. Ukisoma Biblia vizuri, utagundua kuwa watu wengi walifanya mambo makubwa, lakini kwa baada ya kuanza kujenga tabia zao na mwelekeo wao mzuri wakati wa ujana. Kwa mfano Musa. Ngoja nikutajie watu wachache ambao walijenga tabia nzuri ujanani. Musa alikuwa kiongozi bora sana wakati wake, kwa sababu alijifunza uongozi tangu ujana wake ikulu kule Misri. Yoshua alikuwa kiongozi bora sana kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Tunasoma Hesabu sura ya 11 mstari wa 28. Neno linasema, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa Tangu ujana wake. Alijibu akasema, E Bwana wangu Musa mtumishi wangu, E Bwana wangu Musa uwatakase. Tunaona hapo yeye alikuwa ni mtumishi wa Musa tangu ujana. Goliati, namfahamu Goliati. Goliati naye alikuwa tishio kwa taifa la Israeli kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tangu ujana wake Goliati alikuwa ni mtu wa vita. Daudi aliweza kumuua Goliati kutokana na tabia yake ya kupambana na wanyama wakali porini akiwa kijana. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi 37. Kwa hiyo Timotheo na Tito vile vile katika Agano Jipya walikuwa ni wachungaji wazuri sana, kwa sababu walijifunza kanuni za uongozi kwa Paulo wakiwa vijana. Biblia inasema katika Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jina linalozungumzwa hapa si jina ulilopewa na wazazi wako, bali jina linalotokana na tabia yako. Tabia yako itakutengenezea jina zuri kwenye jamii. Swali ni je, unajenga tabia gani? Unajenga tabia gani mwanangu? Itakuwa na jamii tabia inayokubalika kwenye jamii au ni tabia mbaya? Fursa ya sita, ujana ni wakati wa kuwajibika kimaisha. Jifunze kuwajibika kimaisha. Tumia fursa ya ujana kujiwajibikia, kuzalisha, kuwa na matokeo chanya ambayo yatakuwa na faida katika nchi yako, katika kanisa, katika familia yako, kuwa na matokeo chanya. Nimejifunza mchana huu kwamba pesa au mafanikio yamejificha katika maeneo matano. Eneo la kwanza, pesa imejificha kwa watu. Watu ndio wenye pesa yako. Kuwa na mahusiano mazuri na watu, watakupa fursa, watakupa chaneli. Watu, utajiri, fursa ziko za kufanikiwa ziko kwa watu. Jua namna ya kuishi na watu vizuri. Lakini mafanikio au fursa ya kufanikiwa au maeneo, pesa imefichwa kwa watu, pesa imefichwa kwenye huduma. Jifunze kufanya huduma mbalimbali, wahudumie watu, toa huduma za thamani kwa wengine, kujenga uaminifu na mitaji, kuunda mifumo unaweza kukusaidia. Lakini pesa imejificha pia katika matatizo ya watu. Jifunze kutatua matatizo ya watu, utapata pesa. Ujinga ni tatizo, waelimisha, utapata hela. Kama mimi nalipo tu kwa sababu ya kufundisha. Magonjwa ni tatizo, njaa ni tatizo. Ukitaka kujua fursa ni nini, jifunze matatizo yaliyoko kwenye jamii, yatafutie dawa, na hiyo dawa itakulipa. Kwa hiyo jifunze, huwezi kusema sina mtaji au sijui nifanye nini. Angalia matatizo yaliyoko kwenye jamii, yatafutie dawa, yatakulipa. Pesa imejificha kwenye ujuzi au kwenye maarifa. Usikae tu, nenda VETA, uwe na ujuzi wako. Somea kazi, somea ujuzi, ujuzi utakulipa. Pesa imejificha katika ujuzi. Sasa wewe unakaa tu unacheza pool table tangu asubuhi mpaka jioni. Kasome ndugu yangu, jiendeleze, kuwa na maarifa, kuwa na ujuzi wako, kuwa na vyeti vyako.
Kuwa na utaalamu wako kwenye jamii itakulipa. Lakini pia pesa imejificha katika mawazo na katika idea. Fursa ya saba, ujana ni wakati wa kujiandaa na kuandaliwa kwa ajili ya kutimiza hatima kubwa ya maisha yako. Ni wakati wa kutimiza hatima yako. Nane na mwisho, ujana ni wakati wa kutengeneza mwonekano, personality. Mwonekano wako utakusaidia uweze kukubalika na kuaminika kwenye jamii. Mwonekano ni mwenendo wa mtu unaovutia watu na kuwafanya wakukubali au ukubalike katika jamii. Wakati wa ujana ndio wakati pekee unaopaswa kuchagua muonekano wako. Paulo anawaambia vijana Timotheo kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Manake jenga personality. Ndugu yangu kijana, usifikiri personality utakuja kuijenga wakati wa uzee. Jifunze kusema maneno yenye adabu, jifunze kuvaa vizuri, vaa suti, vaa tai, vaa vizuri, weka personality yako vizuri. Biblia inasema, Paulo anamwambia Timotheo katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Manake uwe na personality nzuri itakayokutambulisha, itakayokufanya ukubalike, itakayokufanya uaminike katika jamii. Vijana wengi hawaaminiki siku hizi. Kama unabisha, mpe toyo yako leo, akuendeshee, akuletee pesa jioni, kama hizo hela utazipata. Vijana hawaaminiki, hawaaminiki kupewa ajira, hawaaminiki kwa sababu uaminifu haupo. Lakini Paulo anasema tengeneza personality. Fursa ya 8 ni kijana kutengeneza personality, kutengeneza muonekano wake, haiba yake iwe nzuri, itamfanya akubalike, itamfanya aaminike. Kuwa na personality nzuri katika usemi, acha matusi, mwenendo wako, mawazo yako, kusema kwako, kutenda kwako, katika upendo, kumpenda Mungu, kulipenda kanisa, kumpenda, kumtumikia Mungu, kuipenda jamii, kuwapenda wale unaowatumikia, kuwapenda wazazi, kumpenda Mungu na imani. Uwe kielelezo katika imani, imani thabiti katika Mungu, imani thabiti kwa kumtumaini Mungu. Mungu akutie nguvu sana kijana. Kuna fursa ya muda, tulisema kwa muda sana kipindi kilichopita katika siku ya 4 tulisema kwa muda mrefu sana, tukapata Kairos na Kronos. Lakini Mungu akusaidie pia. Hayo yote yatafanikiwa iwapo utatambua umuhimu wa muda, unasababisha fursa nyingine zote ziweze kutumia vizuri. Kairos itakusaidia hizi fursa zote ziweze kwenda vizuri. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya vijana, na wasihi vijana tumkumbuke muumba wetu wakati wa ujana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855, 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja ninyi nyote. Amen.